Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-ummah wa tarakana fil mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Amma ba'du, fa inna asdaqa al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah. Yaqulu Allahu jalla wa ala fi muhkami kitabihi al-aziz al-majid: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Wapenzi katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala nitakwenda kuzungumzia al-Eidu farahun liljamii. Idi ni furaha kwa kila Muislamu. Idi ni furaha kwa kila mwanadamu. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, al-Eidu al-haqiqiyyu yabda'u bilwalidaini. Idi ambayo kwamba ni ya uhakika, Idi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaifahamu na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, inatakiwa ianze kwa wazazi wako wawili. Vipi leo unafurahi? Vipi leo unasherehekea? Vipi leo unajumuika na familia yako, mke wako, watoto wako, munafurahia siku kama hii kwa ajili ya kusherehekea siku ya Idi, lakini ukiangalia mzazi wako nyumbani haufahamu je ameamka vipi, haufahamu je ameamka vipi. Je, nyumbani kuna kile ambacho kitamfanya na yeye aweze kuwa anasherehekea katika siku leo ya Idi? Au wewe umeridhika tu baada ya kuwa umeona ya kwamba familia yako nyumbani, nikimaanisha watoto wako, nikimaanisha mke wako, nikimaanisha jamaa zako ambazo kwamba upo nazo karibu zinasherehekea, lakini wewe hutaki kujua ya kwamba je, baba na mama nyumbani wanafurahi kuhusiana na siku ya Idi au hawafurahi kuhusiana na siku hii ya Idi? Vipi leo unasherehekea wakati uzungumzi na babako nyumbani? Vipi leo unasherehekea wakati uzungumzi na mama yako nyumbani? Vipi leo unasherehekea wakati baba yako na mama yako nyumbani hawana radhi na wewe juu ya swala zima la kukosana nao na kuteta nao wazazi kama wale?
Wapenzi katika imani, furaha ya kwanza ambayo ni furaha ya Idi inatakiwa ianze kwa wazazi wako, sio kwa watu wengine. Weka mbali mwanao, weka mbali mke wako, jiweke mbali wewe mwenyewe. Furaha ya kwanza inatakiwa ianze na wazazi wako wawili. Kama umekosana na wazazi wako wawili, tumia fursa hii, nenda ukapige magoti kwa wazazi wako, uwaombe msamaha. Nenda ukapige magoti kwa wazazi wako, uwatake msamaha na uweze kuwafanya wazazi wawili wawe na furaha katika siku ya leo. Hauwezi kuwa na furaha amama Allahi subhanahu wa ta'ala ikiwa wewe na wazazi wako hamuelewani, ikiwa wewe na wazazi wako hamuongei, ikiwa wewe na wazazi wako umewahama. Yaweza ikawa ni mwaka mzima, yawezekana ikawa ni mwezi, yawezekana ikawa ni wiki, wewe uzungumzi na wazazi wako, kisha unakuja kwenye viwanja vya Idi hapa, Allahu akbar, Allahu akbar, mama nyumbani analia, mwanangu anatokaje anakwenda kuswali Eid, wala hajui nimeamkaje, hajui nimelalaje. Allahu akbar, baba analia, hajui mwanawe umekosana kitu gani, hataki kumsaidia, hataki kumwangalia, alafu wewe unasherehekea siku ya leo. Ndugu yangu katika iman, hiyo haitokuwa ni furaha ya Idi, hiyo itakuwa ni huzuni ya Idi. Thumma birrahimi, kisha baada ya kuwa wazazi wako wawili umehakikisha wana furaha katika hii siku ya Idi, wanaofuata sasa ni watoto wako, anayefuata sasa ni mke wako, wanaofuata sasa ni ndugu zako. Ndio wanatakiwa na wao washee furaha yao, washee furaha yako kwa ajili ya siku hii ya Idi. Thumma bil asdiqai, kisha wanafuata marafiki. Thumma bil ummati kulliha, kisha baada ya hapo ndio unakuja ummati Muhammad, bimaana wanakuja watu wengine, ndio unafurahi nao. Sio ufurahi na watu hawa wakati familia yako nyumbani ina huzuni, haina furaha na wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, antum tafarahuna fi yaumi al-idi biabaikum wa ummahatikum, nyinyi mtafurahi hii siku ya Idi mkiwa na baba zenu, mkiwa na mama zenu. Wataanasuna biazwajikum wa abnaikum, na mtafurahi siku ya Idi mkiwa na wake zenu, mkiwa na watoto wenu. Wa ikhwanikum wa asdiqaikum, mutafurahi mkiwa na ndugu zenu pamoja na marafiki zenu. Wasatajtamiuna ala mawaidi taami washarab, na mkitoka hapa mtakwenda kuzizunguka meza ambazo kwamba ni za vyakula mbalimbali, za vinywaji mbalimbali. Min fadlikum, kwa hisani yenu. Tadhakkaru liyatama, ebu wakumbukeni mayatima. Alladhina la yajiduna hanana alabai wal ummahat, ambao hawapati mapenzi ya wazazi wao wa kiume na mapenzi ya wazazi wao wa kike, wamepoteza wazazi wao mayatima kama hawa. Tunapokwenda kusherehekea, tukawa tunakula vyakula mbalimbali, tukawa tunasherehekea na furaha aina mbalimbali, hebu wakumbukeni mayatima. Yatima ambaye ni jirani yako uko naye, umeamka umekuja kwenye viwanja vya Idi, wallahi haukumkumbuka yatima. Je, yatima huyu kalalaje? Je, yatima huyu kaamkaje? Lazima ile furaha yetu tuweze kushea na wale ambao kwamba ni mayatima. Watadhakaru al-abaa wal ummahat, na muwakumbuke kina baba na wale kina mama, alladhina faqadu abnaahum, ambao wamewapoteza watoto wao wa kuwasaidia. Leo mzee wangu una mtoto wako ambaye ana kazi nzuri. Leo mzee wangu una mtoto wako ambaye ana biashara nzuri, tayari amekuandalia mandhari yako, Tayari amekuandalia furaha yako. Kama ni nguo kakununulia nguo mpya, kama ni chakula amekiandaa chakula ambacho unachokipenda, kama ni sehemu ya kwenda kutembea, tayari mzazi yule ameandaliwa na mwanawe. Lakini kumbuka, kuna kina baba, kuna kina mama ambao wamewapoteza watoto wao, hawana msaada juu ya yoyote. Wakumbukeni, na wao wanahitaji furaha ndani ya siku ya Eid. Sio lazima baba yako awe amekuzaa, sio lazima mama yako awe amekuzaa. Yule ambaye ana rika la baba yako, yule ambaye ana umri kama wa mama yako, yule ni mzazi wako. Ukimuona ya kwamba hana msaada katika jamii, na wewe Allah jalla fi ula amekujalia uwezo, wallahi simama na mzazi kama yule, simama na mama kama yule, simama na mjane kama yule, hautokosa fadhila na ubora mbele ya Allah jalla fi ula. Tadhakkaru man faqada ta'ama arrahati wal istiqrar, wakumbukeni wale ambao hawajaonja ladha ya amani, ladha ya utulivu. Leo kuna wazazi wamekuja kuswali Idi hapa, lakini wallahi nyumbani hawana chochote, wakirudi ya kwamba watakwenda kusherehekea kama wanavyosherehekea watu wengine. Akiingia nyumbani, nyumba inamkaribisha. Kitu kikubwa ambacho kipo ndani ni yale maji, ima yachemshe, ayatie majani, atie sukari, aweze kunywa na yeye aseme alhamdulillah. Lakini jirani yake wallahi, kuna maandazi, kuna kababu, kuna kaimati, kuna viazi, kuna sambusa, jirani yako unashindwa kumkumbuka. Haya ni masikitiko makubwa, ikhwatal iman. Qala jalla wa ala fi kitabih, Allah amesema katika kitabu chake, in ahsantum ahsantum li anfusikum, pindi ummati Muhammad munapokwenda kuufanya ule wema, munafanya wema kwa ajili yenu. Unapofanya ule msaada kwa mwanadamu mwenzako, ule ni msaada kwa ajili yako. Kwa sababu gani? Unaitengeneza akhera yako. Kile unachokitoa hakiendi bure, unakwenda kukikuta mbele ya nani? Allah jalla fi ula. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, unachokitoa utakikuta mbele ya Allah. Na wakati huo waonyeshwa ile nyama yako ya mbuzi robo, ile nyama yako ya mbuzi ambayo ni nusu, tumekujengea pepo yako ndiyo hii. Wallahi utatamani lau ningenunua mbuzi mzima niweze kumtoa sadaka kwa ajili ya Allah jalla fiula. Lakini leo wanadamu wanaamini kile wanachokiona, kile ambacho hawakioni wala hawana imani nacho, na hii ndiyo imani kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Waumini wa kweli ni wale ambao wanaamini ghaib, wanaamini kitu ambacho kimefichwa na Allah jalla fiula. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 7. Waqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora zaidi, idkhalu sururi ala almu'mini, ni pale unapoingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Allahu akbar! Unapomuona ndugu yako ana huzuni, unapomuona ndugu yako ana dhiki, unapomuona ndugu yako ana matatizo, ana shida zimemfanya awe mnyonge siku ya Idi leo, ukaamua kwenda kuingiza furaha kwenye moyo wake, wallahi ni amali ambayo inapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fiula. Kasauta auratahu, au ukaweza kumstiri aibu yake. Leo kuna jirani yako ana watoto wake watatu, ambaye ni mama yatima, ambaye ni mama ana watoto ambao kwamba wameondokewa na baba yao, ukaamua kuingia salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mama yangu, hali yako vipi? Mmeamkaje? Babangu, alhamdulillah, tuendelea vizuri. Je, wanao wamepata nguo za Idi? Baba yangu, hakuna nguo za Idi, lakini watavaa yale matambara yao leo. Ndugu yangu katika imani, pale ukaamua kutia mkono wako mfukoni, ukatoa pesa kwa ajili ya kuwanunulia mayatima wale nguo za siku ya Eid, wakafurahi siku ya Eid, ni bora zaidi ndugu yangu katika iman, ni bora zaidi ndugu yangu katika iman kuliko kuichukua pesa yako na kwenda kusherehekea na marafiki zako. Lakini leo maal asafi shadide, wazazi ndio wako mstari wa mbele kuwasengenya wale mayatima. Wazazi ndio wako mstari wa mbele kumsema yule mjane ambaye kwamba ameondokewa na mume wake. Alipokuwa mume wake yuko hai, ana kazi nzuri, alikuwa akiringa sana, alikuwa akijisikia sana, wacha ale mbaya sasa hivi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Imani yako wewe iko wapi? Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam anakwambia ya kwamba mimi na yule ambaye atamlea yatima, atamuhudumia yatima, nitakuwa kama mfano wa vidole hivi viwili siku ya Kiyama kwenye pepo ya Allah jalla fiula. Leo wewe unamkejeli yatima, leo wewe unamsengenya mama ambaye ni mjane amekosa mume. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo katika amali ambayo ni bora ni pale ambapo utaamua kustiri aibu ya mwenzako. Wa ashba'ata jaw'atahu, au ukaenda kumshibisha njaa yake. Ondoka hapa, unajua una yatima pale karibu, una mjane pale karibu, nenda dukani kanunue mchele pishori nambari 1, mpelekee nyumbani. Yule mnyama ambaye utamchinja, chukua kiasi, mpelekee, mpe pesa kiasi, na yeye wallahi mchana anapika biriani lake, anapika pilau lake. Wakati wewe unasherehekea na mke wako na watoto wako, yeye na yeye anafurahi akiwa na watoto wake sehemu kama hile. Hii inakuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au qadaita lahu hajatan, au kaamua kumkidhia haja. Leo kuna watu wana madeni mpaka wanabadilisha njia zile za kupita. Mama mjane amekwenda kukopa shekhe dukani, mpaka hapa sasa imekuwa ni mtihani. Anaambiwa, mama, sasa nikiendeleza huruma kwako basi utanifilisi, hebu jaribu kwa watu wengine. Atoke duka hili anaenda duka nyingine, anakwenda anakopa, anakopa mpaka watu wanamchoka. Anaondoka pale anakwenda ile njia inakuwa sasa anaibadilisha. Ukiona ndugu yako ana matatizo kama haya, usikae ukamsema njiani, usikae ukamsema nyumbani kwako na wanao na mke wako. Toka wewe mwenyewe binafsi, nenda ukamlipia yale madeni. Huu ni msaada mkubwa. Usingoje mpaka yule mtu eti amekufa ndio waonekana una imani kubwa. Basi inshallah ile sanda yake mimi nitasimamia, inshallah nitaleta hapa kilo 100, nitaangusha mbuzi watano hapa, watu watakula vizuri. Bwege nazi wewe, hii ni harusi ama ni msiba? Na hiyo imani ambayo waionyesha wakati huu, mbona usiionyeshe wakati alipokuwa ana shida anakuhitaji? Na haya leo ndio mapenzi ya kinafiki ambayo kwamba yapo leo. Utamkuta mtu ndugu yake ana dhiki na tabu, wala hamsaidii shekhe. Akifuatwa shekhe, ndugu yako bwana kule, si wajua muda mrefu hana kazi shekhe. Nafahamu watoto wake wanahangaika, wanateseka shekhe, wakinywa chai asubuhi, wallahi mchana imepita na hewani, usiku hawajulikani watakula au watakunywa maji watalala. Unasema nini? Ah, mtoto wa kiume bwana lazima ajishughulishe, yule ni mtoto wa kiume bwana, sitaki ujinga ujinga namna hiyo. Inna lillah. Kisha baada ya kuwa huyu ndugu yako amekufa, ndio unakuja unalia sana kwenye huo msiba, ndio unakuja hapo unaongea sana kwenye msiba, unakuja unatoa msaada mwingi. Munafiki wewe, wewe ni mnafiki. Hakuna mapenzi ya aina hiyo. Na haya ndio mapenzi leo ambayo tunaishi kwenye majumba yetu. Mtu anakuzika tayari ikiwa ushakufa, hakuziki wakati ikiwa upo hai. Haya ndio makosa ambayo tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tabarani fi al-Mu'jam al-Awsat Utaipata kwa nambari 5081. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2090. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, a'tu surata alhasanata an islamikum fi ayami idikum, ebu onyesheni picha nzuri kutokamana na Uislamu wenu pindi mnapoisherekea Idi. Watu wanatakiwa waonyeshe picha nzuri, tusifanane na wasiokuwa Waislamu. Leo wallahi kuna watu wamekuja kuswali Idi hapa, lakini tayari wameandaa furaha zao kule nyumbani. Furaha ya kwanza amehakikisha amepata jaba zuri kule nyumbani. Furaha ya kwanza amehakikisha amepata gomba, na maanisha mairungi mazuri kule nyumbani. Furaha ya kwanza amemaanisha ya kwamba kule nyumbani kamuandaa msupuu mzuri. Nafikiri nikisema msupuu mnanielewa eh? Ama sivyo eh? Maana wakati mwingine lazima uongee lugha ya mtaani kidogo, ndio vijana ili uende nao. Bila hivyo unawaacha hoi njiani hapo, inakuwa hamfiki kule mnakokwenda. Tumeelewana vizuri? Anamwacha manzi mzuri kule, anamwambia ya kwamba wewe leo ndio Idi yangu, wewe leo ndio sherehe yangu, wewe leo ndio kiburudisho changu. Hebu wekeni sura nzuri ya kusherekea shekhe. Wenzetu wanakunywa mapombe siku ya sherehe zao, wenzetu wanamuasi Allah siku za sherehe zao. Kwa nini sisi tunafanana na wao? Man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani na yeye ni nani? Ni wao. Sasa leo ukiondoka hapa baada ya kuwa ushapiga pilau yako, biriani yako, ukaondoka na mtoto wa watu wa kike, ukaamua kwenda kusherekea naye, ndugu yangu, hilo ni deni ambalo walikopesha. Inna zina dainun fa in aqradtahu kana alwafa min ahli baitika fa'lamu. Zinaa ni deni ambalo unalolikopesha, litakuja kulipwa kwa watu wa nyumbani kwako. Lielewe hilo. Alo, mwanielewa Kiswahili? Lakini hapa faman yazni fi yaumin bi alfi dirhamin, yule ambaye atakuja kuzinia mtoto wa watu kwa siku akatumia dirham 1000. Yani kama leo ukamdanganya mtoto wa watu ukampa 10,000, ukamwambia hizi ni zako bwana, shopping. Na ukiangalia mtoto wa kijiji hata siku moja hajapata 1000 iwe ya kwake. Leo umempa 10,000, umemchanganya, ukatumia 10,000 kwa ajili ya kwenda kucheza na mwili wa mtoto wa watu. Fi baitihi yuzna bighairi dirhamin, nyumbani kwako, nyumbani kwenu atakuja kuziniwa mtu wenu pasi na dirhamu hata moja. Atapigwa kitabu, atapigwa maneno, atabamizwa kwenye mabati, mzigo umeisha shekhe. Nani kasababisha haya? Ni wewe ambaye leo siku ambayo kwamba ni ya furaha ya kweli unakwenda kuigeuza furaha ya uongo, unakwenda kumuasi Allah jalla fi ula. Fa ayamu liid ayamu shukrin lillah ala ni'amihi, siku ya Idi ni siku ambayo mimi na wewe twatakiwa turudishe shukurani juu ya neema ambayo Allah amekupa wewe. Allah amekupa neema ngapi wewe? Kumbuka uko hapa washerekea Idi. Kumbuka uko hapa leo wasikiliza hutuba ya Idi. Kuna wenzako wako Kenyatta, kuna wenzako wako Mbagathi, kuna wenzako wako Mama Lucy. Kule wamefanya nini? Kule wamelazwa, kule wamekaa wanasubiri rehma za Allah subhanahu wa ta'ala ili waweze kupata afya njema. Lakini leo wewe ile afya wala hutaki kuijua kama ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili ambazo watu leo wamesahau thamani yake, wamesahau ubora wake. Neema zenyewe ni nini? Asihatu wal faragh, ni ile afya njema na ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Kwa hiyo tumia afya hii, tumia wakati huu kwa ajili gani? Kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa khasatan ni'mat alislami walimani wattaat, na maalumu katika kumshukuru Allah ni ile neema ya kukujalia wewe ni Muislamu Neema ya kukupa wewe imani Allah jalla fi ula, na neema ya kukuwezesha wewe kufanya ibada. Tuko nao Waislamu, lakini hebu angalieni, mwataka kuniambia hawa wote ndio Waislamu wa Lungalunga? Hawa leo ndio Waislamu wa Mareba? Hawa leo ndio Waislamu wa Ruben? Hapana, kumebaki nyumbani kule watu ambao wanadai wao ni Waislamu, lakini Allah hajawapa muongozo wa kuweza kufanya ibada. Wewe ambaye Allah amekupa nguvu na wakati ukafanya ibada, watakiwa ufanye nini? Umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa ujanja wako wala sio kwa uwezo wako, ni kwa uwezo wa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata liiman, ndugu zangu katika iman, minal a'mali salihati fi yaumi nahar, miongoni mwa matendo yaliyokuwa mema katika hii siku ya kuchinja. Maana leo ni siku ya kuchinja. Watu wengeshangaa sana, Ustadhi Isa azunguka we aingia huku, mbona hatusikii watu kuchinja wakati twatakiwa twende tukachinje? Tuliza boli uwanja mdogo, tuelewana vizuri eh? Yote insha Allahu taala tutayazungumza angalau kwa uchache, ili uweze kupata faida na mimi mzungumzaji. Katika siku ambayo watu wanatakiwa wayafanye mambo ambayo kwamba ni mazuri, atakarubu ila Allahi bidhabhi ludhiyati, watu wanatakiwa wajiweke karibu na Allah kwa leo kwa ajili ya kwenda kuchinja. Wa badhli lmali ta'atan lillah, na kuitoa mali kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Ukitoka hapa shekhe, wende ukachinje. Kuna watu wana uwezo wa kuchinja, lakini ni mabakhili, wanajifanyia ubakhili kwenye nafsi zao mpaka familia zao. Jitu nyumbani lina uwezo shekhe, ukienda pale kwake kwenye akiba yake ana 100,000 shekhe, ya Kenya hii, 100,000 si ya Tanzania, ya Kenya shekhe. Mbuzi shingapi wapenzi katika imani? Ukimpata mbuzi ambaye kwamba ni wa rahisi ni 6,000, 7,000, 8, 9, 10 mpaka 15, yategemea na ukubwa wa mbuzi ambaye unayefanya nini, unayemtaka. Sasa kile kiasi cha fedha ambacho Allah jalla fi ula amekujalia, usingojee magari ya nyama za mbuzi uletewe msaada. Maana kuna watu wamezoea kazi yao wao ni kuficha fedha zao, wanasubiri zile mbuzi za misaada ziletwe misikitini. Shekhe aje apewe kijinyama robo, kijinyama nusu, alafu akae pembeni aanze kumsengenya mpaka imamu, amsengenye mpaka yule alompa ile nyama. Yani shekhe, kama ni yeye engepewa hii nyama engeshukuru kweli ama engekufuru shekhe? Kwani ndugu yangu, ile pesa waiwekea nini kule nyumbani? Wakati wowote waweza kufa ukaondoka duniani. Chukua pesa yako kanunue mbuzi hata huyu mmoja, mchinje, mkate katikati, ubavu peana kwa majirani zako, marafiki zako, ubavu kula wewe na familia yako na wale jamaa zako wa karibu. Siku si imefanya nini? Imepita. Lakini leo wewe umezoea kukaa tu, kwa sababu ni kama kipa, ngoja upigiwe nini? Upigiwe mpira, udake, habari imeisha. Hii bure ya ua, utakwenda utaijutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, Allah hapati hizo nyama zenu mkichinja wale wanyama, wala hapati damu za wanyama wenu pindi mnapowachinja. Sio kwamba ukichinja eti unampa Allah nyama. Ukichinja ile damu eti unampa Allah. Hapana. Kitu gani Allah anachokipata? Walakin yanaluhu taqwa minkum, lakini anapata ule ucha Mungu kutoka kwenu. Wakati ule unachinja ule mnyama ni amri ya nani? Allah. Ina maana kutekeleza amri ya Allah ni ucha nini? Ucha Mungu. Allah kile ndo anachokitaka utekeleze maamrisho yake. Kaangalie Suratul Haji aya nambari 37. Wa dhabhul udhiyati afdalu, na kuchinja yule mnyama kwa ajili ya siku hii ya Idi ni bora zaidi minatasadduki bithamaniha, kuliko kwenda kutoa thamani ya kichinjo kile. Vipi maana yake? Mfano, kuna wale ambao ni mabwenyenye, wao hawataki kupata shida. Mashallah, ana pesa shekhe, sio?
Lakini anasema mi tena niende kichinjioni kule slota kwa ajili ya kwenda kutafuta mbuzi, ng'ombe au ngamia, alafu tena nije nichinje nipate dhiki na masimango ya watu. Bora hii pesa tu ambayo nikanunulie ng'ombe au mbuzi nitoe nini? Sadaka. Wallahi kuchinja kwako ni bora kuliko ile pesa ambayo kwamba utaitoa kwa ajili ya sadaka. Kanunue wanyama uchinje, usitoe ile pesa kama sadaka. Lianna dhabha, kwa sababu unapochinja, wa iraqata dami, na kumwaga damu, ibadatun, ni ibada, tadullu ala ta'dhimi llahi jalla wa ala. Moja kwa moja hii inakuonyesha unamtukuza nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yushtaratu fiha, na imewekwa sharti ndani ya kuchinja huko, antakuna salimatan min aluyubi, yule mnyama awe salama, awe ameepukana na aibu, allati tamnau ijzaaha, aibu ambazo zitafanya yule mnyama asikubalike kwenye siku ya leo. Sio kila mnyama uende ukachinje shekhe, kuna vitu ambavyo watakiwa uviangalie. Sasa tumuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Anasema arbaun la yajizina fil adahi, wanyama sampuli nne hawawezi kutosheleza katika kuchinja kwenye siku ya leo. Ikiwa huyo mnyama uko naye nyumbani, ndugu yangu, kamchinje, lakini usinuie kwamba ni sadaka ya udhiya. Hicho ni kitoweo wewe na familia yako. Sikiliza vizuri, maana kuna watu wapenda dezo na bure. Ameona kuna kitu fulani akaambia shekhe, atachukua wewe, hata mwenyewe hafai. Wewe nipe shekhe 5,000 tu shekhe, ukasherekee na familia yako, wewe ukachukua. Sikiliza sasa, mnyama wa kwanza ambaye hafai kuchinjwa leo, al-aurau lbayinu auruha, ni yule chongo aliyedhihirika uchongo wake. Alo, mwanielewa nikisema chongo? Chongo simaanishi haoni, chongo namaanisha anaona, lakini jicho lake halipo sawa. Sasa kama chongo hufai kumchinja leo, je, yule mnyama ambaye haoni kabisa? Ukenda ukaambiwa Sheikh, nakuhurumia, leta 5,000 Sheikh, chukua, hata mwenyewe kipofu Sheikh, nenda ukachinje Sheikh. Wewe umepewa nyama ukale na familia yako, lakini leo hafai kuchinjwa yule mnyama, huyo tayari ana illa. Kwa hiyo mnyama mwenye chongo ambaye chongo yake imetokeza inafahamika kabisa, huyu mnyama ana chongo, hufai kumchinja katika siku ya leo. Mnyama wa aina ya pili, walmaridhatu lbayinu maradhuha, na yule ambaye ni mgonjwa aliyebainika maradhi yake. Yani waona wazi hichi kibuzi cha harisha kweli kweli shekhe, kibuzi shekhe cha harisha, akijulikani ncha leo ncha kesho kufa shekhe. Kisa umeambiwa ni rahisi shekhe, inshallah bwana nipe wa hizi nyingine, inshallah nitaangalilia watoto Idi inshallah nipe shekhe. Wallahi mnyama huyo leo hufai kumchinja, labda umchinje ule na familia yako, lakini kwamba wafata sunna ya Nabiyullahi Ibrahim, hauna sunna hiyo ndugu yangu, hakuna kabisa. Mnyama wa aina ya tatu, wala arjau lbayinu dal'uha, na yule kiwete aliyedhihirika ukiwete wake. Nikizungumza kiwete mnajua sio? Ni yule mnyama ambaye ana kasoro, yani ana kilema, na maanisha mguu wake hauko sawa. Alo, kuna tofauti lakini kuna matege na kuna kilema. Mnajua matege? Mbona mwaniangusha? Yani Kiswahili pia hamjui. Mimi Kiingereza maskini ya Mungu nilipitia umande, siwezi kuwafahamisha. Lakini upande wa Kiswahili utaoga wewe inshallah. Matege na maanisha, ushaona mwanamume au mwanamke miguu yake huwa imepanuka hivi akitembea kama kijeba hivi. Yale yanaitwa matege, sio kilema. Yale ni matege. Kwa hiyo wako wanyama ambao wana nini? Wana matege, sio kilema. Lakini namaanisha mnyama kilema, yani kiguru. Tuelewana vizuri? Kiguru hafai kuchinjwa katika siku ya leo. Mnyama wa aina ya mwisho, wala ajfau lati la tunqi, na yule mnyama ambaye ni dhaifu, nyama hana, yani kakonda ile mbaya shekh. Wewe unakwenda kupa sasa, unakula nini shekh? Mnyama mwenyewe kaisha shekh, wewe unakula nini? Mnyama kama huyo leo hafai kuchinjwa. Hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 1497. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 886.
Wapenzi katika imani, namaliza hutuba yangu. Najua kuna wengi wataka kwenda kuchinja, lakini kuna wale ambao pangu pakavu hawana uwezo wa kuchinja. Tayari kuna mahanjumati yameandaliwa kule nyumbani. Anangoja firimbi tu hapa itoke ndiye akacheze mpira kule nyumbani. Inshallah utakwenda, tulia, siku haijamalizika inshallah. Wala yajuzu, hapa munisikilize vizuri nyinyi, hasa wale vijana wenzangu. Mimi si mzee, sina mvi hata moja. Wale vijana wenzangu wanisikilize vizuri hapa. Wala yajuzu, na wala haifai, bai'un min al-udhiyati au min al-udhiyati, haifai kuuza kutokamana na yule mnyama aliyetolewa kwa ajili ya kuchinjwa. Liannahu malun ukhrija lillah, kwa sababu hiyo ni mali imetolewa kwa ajili ya nani? Kumbe mwajua. Sasa leo kuna matajiri kule Sheikh, wametoa mbuzi 100 100, 1000 moja kwa ajili ya kupelekewa wasiojiweza katika siku ya leo. Kuna baadhi ya maasatidha, baadhi ya walimu na maimamu wakiletewa mbuzi kama zile wanazipiga pande. Mnielewe, hata mwalimu mimi nimo, lakini simo huko. Huko siko huko. Tuelewana vizuri Sheikh. Zile mbuzi anazipiga pande shwa. Hizi 50 hizi ni zangu mimi, anakwenda kuuza Sheikh. Haya ni makosa. Wewe umepewa mbuzi 100 utuletea mbuzi 50 Sheikh. Muombeeni dua inshallah, mwakani inshallah waletee 100. Kumbe watu namba kisogo Sheikh. Wajinga wakubwa hamjui, chukueni hizi 50, 50 imekula kwenu, anakwenda kuuza. Hadha la yajuz, hii haifai. Na sio walimu peke yake, kuna wengine ambao kwamba wanaaminiwa na matajiri Sheikh, wanapewa mbuzi kama hawa. Mtu akija na mbuzi wale kawaweka alama Sheikh. Kama waweka alama Sheikh, usije ukasema na kusema, ni mfano tu. Tumeelewana vizuri Sheikh? Ukishaweka alama kama vile Sheikh, yani mfano hawa ni wa Sheikh Isa Muhammad Isa, tuelewana vizuri Sheikh? Basi naweka pale alama ya jina langu pale inshallah, ani wa kwangu 100 inshallah. Haya inshallah. Sasa hawa 50 peleka sehemu fulani, hawa peleka sehemu fulani, hawa inshallah inshallah ni wa kwangu Sheikh. Wajua wala amilina alaiha. Kuna wale ambao kwamba wanakusanya wambuzi wala amilina alaiha inshallah. Wewe Sheikh umeambiwa hivyo Sheikh au kuambiwa hivyo? Watakiwa zile mbuzi ufanye nini? Uzigawe mwenyewe. Si amekutuma uzigawe? Alikwambia wala amilina alaiha, uzikusanye mbuzi karibu 50 ukazipige bei kule, ukasherekee na pesa ya dhulma Sheikh. Wallahi nyama yoyote ambayo imekuwa imetokamana na haramu, basi ni halali, lazima ipitie kwenye shimo la moto wa Jahannam. Na leo tunayafanya hatuyafanya? Kama unalo badilika. Wajua dawa kuna chungu na kuna tamu. Kwa hiyo hata kama ni chungu meza, lakini upone. Usitoke hapa ukaenda kunsengenya yule jamaa kama alikuwa anapiga msumari kwenye kidonda changu. Badilika. Wala yu'ta aljazaru ujratahu minha, na wala vile vile yule mwenye kuchinja hafai kupewa kutokamana na ile nyama ya kichinjo cha siku ya leo kama malipo yake. Yani mfano wamwambia mtu, bwana nichinjie mbuzi zangu tatu hizi inshallah, sina pesa ya kukulipa, lakini inshallah nitakupa paja kama malipo. Hadha la yajuz, haifai. Sio mimi. Mimi nitatoa dalili hapa, usije ukaondoka na jina langu, nitatoa dalili. Wale wanyama hufai kutoa mnyama ukampa mtu kama nini? Kama malipo. Hadha la yajuz. Wa hiya fi maana albai'i, ukifanya hivyo inaingia kwenye maana ya biashara. Umefanya hiyo, hiyo ni biashara. Umefanya nini? Umefanya kwa sababu gani? Mumebadilishiana vitu, ama hakuna biashara hiyo? Shekhe bwana, nakupa hiki, wewe wanipa hiki, biashara imefanya nini? Imekwisha. Hii itaingia kwenye maana ya biashara. Qala Ali radhiyallahu anhu, namaliza hutuba yangu. Amesema Ali, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amarani Rasulullahi, aliniamrisha mtume wa Allah, an aquma budnihi, nisimamie wanyama wake wa kuchinjwa katika siku hizi za kuchinja, wa an atasaddaka bilahmiha, na ni vile vile nitoe sadaka katika nyama za wanyama wale, wajuludiha, na nitoe ngozi zao sadaka. Yani yule mnyama hata ile ngozi hufai kwenda kuuza. Shekhe, mwanielewa? Lakini hapa si kuna mbuzi kama 50 zimechinjwa, alafu zile ngozi mwazipeleka wapi?
Swali nauliza, ngozi zinakwenda wapi? Sikuna kampuni ya ngozi hapa eh? Sheikh, inshallah niekee shekhe hizi ngozi inshallah. Wewe alafu unaondoka nazo unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuuza. Hata ile ngozi yenyewe hufai kuuza shekhe. Nisikilize, sio mpambe nuksi, lakini nakwambia ukweli, ukasirike upende, ndio hivyo hivyo. Wa ajillatiha, na vile vifaa ambavyo vyapatikana kwenye mnyama. Kawaida kuna baadhi ya wanyama wanawekwa vitu kama alama, yani kuna vitu wanavishwa. Tumeelewana vizuri? Hata vile vitu pia hufai kuviuza. Kama utaamua kuvitoa, vitoe kama nini? Swadaka, lakini hufai kuuza. Wa an la utiya aljazara minha, hapa ndio napopataka. Na wala haifai kupewa aliyechinja kutokamana na hiyo nyama iliyochinjwa siku ya leo kama malipo yake, haifai. Kama wewe utamwambia chinja shekhe, alafu hii nakupa sadaka, sawa, lakini usimwambie shekhe hii nakupa ndio tumelipana hivyo shekhe. Hakuna kitu kama hicho. Msikilize Ali. Qala, akasema Ali, nahnu nu'tihi min indina, sisi tunampa yule mchinjaji pesa inayotoka mfukoni mwetu. Yani ikiwa ashachinjwa yule mnyama, sasa wampa malipo yake, unamwambia shekhe asante, alafu inshallah muda fulani utakuja kwa ajili ya nini? Ya kupata sadaka. Au wengine anakualika shekhe, anakuambia inshallah mchana tutakuwa na chakula hapa kama sadaka, unatakiwa ufanye nini? Uje bwana, lakini malipo yake ushafanya nini? Ushampa. Tusilipane kupitia hivyo. Kwanza hii ni dharau, yani umenifanya mimi sina kazi yani, alafu nina njaa ya kufa shekhe, yani malipo yangu ni nyama ya mbuzi ndio nkale shekhe. Ah, kuweni na huruma shekhe. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 1317. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 1769. Wapenzi katika imani, ya kuzungumzwa ni mengi sana, lakini najua ya kwamba watu kwa sasa wengine wanasema kimoyomoyo, maliza tukale shekhe, umezidi, bakisha, Ijumaa zipo, utaendelea kutoa hutuba, kwani siku ya leo tu. Jamaa, hii siku kwa mwaka inakuja mara ngapi? Ah, mara mbili shekhe. Mbona mwaniangusha? Kuna Idul Fitri wa Idul Sasa mbona mwaniambia mara moja kwa mwaka shekhe? Alafu mmesahau kila Ijumaa ni Idi. Watu wengi hawafahamu kwamba kila Ijumaa ni siku ya nini? Ya Idi, hawajui. Wao walichokuwa nacho tu ikifika Ijumaa anakuandikia mashairi marefu, alafu mwisho anakuambia Jum'atu karimu. Yani Ijumaa tu, wewe kwamba umeitoa kwa mtume gani? Hakuna shekhe masala kama haya. Wapenzi katika imani, hutuba yangu nimemaliza, lakini wasia wangu ambao najihusia mimi kama khatibu, ambao najihusia mimi kiongozi wenu, kwanza ni kumcha Allah katika hii siku ya leo. Tuweni wacha Mungu, tusiwe wachawi Mungu katika hii siku ya leo. Wachawi Mungu ni kina nani? Ni wale ambao wameyasikiliza haya maneno, lakini baada ya kuyasikiliza yameingia kulia, yametoka kushoto. Waweza kushangaa ukitoka hapa umemkataza mtu ukamwambia jaba halifai, ama sivyo? Wenyewe wanakuambia mpaka wapate haya kutoka kwa Allah, innal mairunga walkangeta waljaba haramun, basi mtu ataacha shekhe. Lakini maadamu hakuna haya ambayo iko waziwazi shekhe, hakwambia shekhe, hiyo hakuna cha uharamu shekhe. Hivi umesahau Allah anakwambia msiingize nafsi zenu kwenye maangamivu kwa kupitia mikono yenu. Miongoni mwa maangamivu hayo ni hili jaba leo. Angalia kosti watu wanavyopata shida shekhe. Angalia watu sehemu nyingine wanavyopata shida shekhe. Wanapigana vita vya nini? Vya jaba. Wanakwambia jaba ni baya zaidi kuliko hata mairungi, kulingana na sumu ambayo ipo ndani ya jaba. Lakini leo ukizungumza shaanza ushekhe. Kama wewe uli shekhe, si uache shekhe. Na mimi nakuuliza, mbona wewe kama wapenda kula nyasi kama mbuzi usiende kuchukua majani ya mchicha eh? Ukaenda ukala kama wewe kweli wewe ni mraibu, kwa nini unakula hili jaba? Si kuna kitu wapata? Wenyewe wanakuambia unapata nini ndani? Kuna steam. Ukimuuliza steam ni nini, akwambia steam yani hawezi kukueleza shekhe, lakini anakuambia steam yani unajifeel ya kwamba uko fit yani namna hii. We, kuna wanawake nyumbani wanalalamika, mjomba hapandi mtungi. Ni kweli si kweli? Ukishapiga jaba lako kule, ukija nyumbani yule mjomba amwaga maji kabla hajaruhusiwa amwage maji. Wapandaje huko?
Sasa leo kuna watu watatoka hapa baada ya kuyasikia haya, utamkuta ana jifuko lake la jaba pale amekaa vuta taratibu, alafu ana soda yake kama ni Sprite kama ni Coke yuko nayo pale, akwambia shekhe, nahnu fil janna, tuko peponi shekhe. Sema anta finnar. Kwa siku ya leo naomba ucha Mungu utembee kwenu. Ni siku ambayo ya hatari. Leo sheitani huwa anabidii ya kila aina anaifanya kwako. Kwa sababu gani? Advantage yake ni hii furaha uliyokuwa nayo. Anakwambia hebu mkumbuke yule msupuu mmoja bwana, leo asherekea vipi kama una mtoto wa kike? Kwanza kupiga shekhe, alo ni aje? Uko wapi sasa? Ah, niko home. Wafanya nini? Anamalizia kupika chapati. Ah, basi inshallah, si wajua leo mchana. Sasa tukutane Uhuru Garden bwana. Kuna nini huko bwana? Ah, kuna surprise yako. Surprise gani shekhe? Na huu ndio mtihani. Ukitaka kujua wanaume tuko dhaifu shekhe, huwa tuko dhaifu kwa wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Ni kweli si kweli? Tumepambiwa si wanaume kuwapenda kina nani? Wewe hata ikawa walala na misahafu, walala na majuba na majoho, tuelewana vizuri shekhe. Mwanamke shekhe huwezi kumwepuka. Uwe na ndevu zafika hata chini ya vidole, mwanamke utamwepuka? Humwepuki. Na ndio waweza kumuona mwanamume huku nje simba shekhe, akikosewa kidogo tu shekhe, ngumi ashambandika mtu wa watu knockout shekhe. Lakini mtu huyo huyo shekhe akifika nyumbani pale mlangoni pale, washenzi sana hao, washenzi. Kuna nini? Haya mambo yako yaachie nje. Hii serikali nyingine hapo, usiniletee ujinga wako hapa. Jitu lile lile ambalo alikuwa likunguruma nje kule. Mke wangu nakupenda, lakini nimeshinda salama leo. Ndio udhaifu wenyewe huu. Aliyesema ni mtume au mimi? Ma raaitu nuqsana aqlin wa dinin min ihda kunna, sio? Sikuwaona watu wapungufu na akili kama nyinyi wanawake. Lakini mtume mbele akawasifu, adhahaba lilubi rajuli lhazim, mwanamke mwenye uwezo wa kuiba akili ya mwanamume shujaa. Leo hapa kuna watu hapa wametoa pesa za mabaibui ya 10,000 10, 15, 20, na mwanzo walikuwa hawataki kuzitoa. Kila akiambiwa, wewe bwana, si wajua ni Idi, natakiwa nikaswali na baibui ambalo jipya zuri, gharama yake 20,000. Ambaye wewe mshenzi nini? 20,000 mimi nitatoa kwa ajili ya kuleta chakula nyumbani, nitakununulia wewe baibui. Mwanamke yule anakusubiria uingie kwenye anga zake. Ni kweli si kweli? Wakati ule umekuja siku hiyo, wamtamani kiama, damu za chemka, mshipa imesimama. Mwenyewe ushakwenda oga pale, ushakula vitu vyako, umekaa kitandani pale. Mke wangu sasa wewe si wajua, kwani lazima uambiwe bwana? Si wajua wewe ni mtu mzima shekhe. Kinachofuata ni nini shekhe? Anakwambia sikiliza, mimi nilijua tu utakuja kwenye anga zangu. Sasa angusha 20,000 hapo, leo tunazipiga mpaka asubuhi. Ah, mke wangu usinifanyie hivyo, mimi nishazungumza. Na wakati huo tayari ashavaa taiti, amejitaiti vizuri, waona kila kitu, lakini ndio unakula kwa macho. Wamwambia nini shekh? Ah, ni hilo tu. Hebu angalia hilo koti langu hapo, vuta hapo, pana 50,000 hapo, chukua hizo 20 inshallah. Imekwisha, imekwisha hiyo. Ashahifadhi. Wapewa vyombo, ikifika asubuhi mjinga kama we haupo. Wapenzi katika imani, leo ni siku ya furaha. Alika ndugu zako wale ambao walikuwa hauzungumzi nao, tumia fursa hii ya kupatana nao, waalike, msherekee pamoja, mule pamoja, mujumuike pamoja. Lakini narudia tena, tusiwasahau wajane na wale ambao ni mayatima. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Taqabbal Allahu minni wa minkum salihul a'mal insha Allah.